Hayawi hayawi hatimaye huwa. Baada ya vuta ni kuvute kati ya wazazi, walimu na serikali kuhusiana na umuhimu na uwezekano wa mfumo wa CBC kufaulu, taifa linasubiria kushuhudia mtihani wa kwanza kabisa wa kitaifa wa gredi ya sita unaotamatisha masomo ya shule ya msingi chini ya mfumo mpya wa miaka 2 ya darasa la chekechea, miaka 6 ya shule ya msingi, miaka 3 ya sekondari ya chini, miaka 2 ya darasa la chekechea, miaka 6 ya shule ya msingi, miaka 3 ya sekondari ya chini na miaka 3 ya sekondari ya upeo na miaka 3 ya kusoma chuo kikuu.
It's so good because it is showing the learners some of the skills that were like getting lost in our society. For example, you may find a grown-up person who cannot be able to mend a button if it is loose or have fallen off.
Watahiniwa walio katika gredi ya sita wanatarajiwa kujiunga na shule mbalimbali za sekondari kwa kiwango cha chini au gredi ya saba kwa kuzingatia alama wanazopata katika mtihani wa kitaifa.
The end year assessment for them to transit to junior high school will be a multiple choice assessment. So that has posed a challenge because these learners since grade 1 are not used to multiple choice questions.
Mitihani ya kitaifa ya mfumo huu wa umilisi unatarajiwa kuwa muhimu katika kuwapa wanafunzi hamu ya ushindani na matamanio ya kutaka kufanya vyema kwenye masomo.
Initially when we began, they had challenges understanding why a learner goes home with a task that they are supposed to perform together with their parent. But when we called them for workshops and meetings and contact days, we were able to explain to them the benefit of knowing what their children are doing in school.
Ilipendekezwa kuwa mtihani wa kitaifa utakaotolewa na Baraza la Mitihani nchini KNEC utakuwa wa alama 40 pekee. Ili kujumlisha alama 100, alama 60 zitatokana na majaribio ambayo yamekuwa yakifanywa mara kwa mara shuleni kuanzia gredi ya nne, gredi ya tano na gredi ya sita. Tofauti sana na mfumo unaoondolewa wa 844 ambapo watahiniwa wa darasa la nane wanajiunga na kidato cha kwanza kwa kuzingatia alama wanazopata katika mtihani wa mwisho wa kitaifa.
Because of the double intake, like double in that there is Form 1 and there is the grade 7 now in secondary. The private schools have been asked also to help, and that's why we are there.
Wanafunzi wa gredi ya tatu wanatarajiwa kufanya mtihani utakaotolewa na KNEC kabla ya kujiunga na gredi nne. Wanafunzi wa gredi ya tatu watafanya mtihani huo utakaosimamiwa na kusahihishwa na walimu wao ambao watawasilisha matokeo kwa Bodi ya Kitaifa ya Mitihani. Damaris Kitavi, Undugu TV.